Ndio wewe nakupendaga mke wangu.
Atapendeza kama ulivyopendeza wewe.
Sasa naomba nikuage.
Basi baadaye. Asante.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia, kazi njema.
Asante. Ah, cha upole wangu huyo.
Bwana, mimi niendelee na ratiba zangu hapa.
Haya basi baadaye.
Haya. Mwili umechoka ile mbaya. Hizi pombe zingine jao.
I wonder.
Shoga yangu kama lizee. Basi hapo unaumwa miguu wewe, unaumwa tumbo wewe, unaumwa kichwa wewe, unaumwa macho wewe. Toka umelala asubuhi dada. Saa ngapi sasa?
Jua hilo limezamia huko. Wewe achana na maisha yangu bwana.
Yaani niachane na maisha yako, awe ya kulala mlangoni.
Wewe tena usinikumbushe habari za jana, sawa? Yaani umenilazamia nje sasa nataka kuongea habari za jana. Hebu tuachane na hizo habari, sawa?
Unajua mara asubuhi nilipoamka, nimekuta umelala. Rafiki yangu lakini umezidi. Hivi unajua ulevi kama wako kwa aliraga watu wa zamani. Hivi binti kweli, binti kama wewe mtoto wa 2000 kulala pale na pombe kwenye kwapa? We dada wewe kuzidi. Yaani kuna walevi kweli lakini kuna kuzidiana. Wewe umezidi.
Hebu sikuwa nyamaza.
Sio ni nyamaze mwana. Hiyo sio starehe kwamba ndo umemaliza wewe dunia nzima, starehe ya mwisho ndo hiyo kulewa.
Maisha yangu hayakuhusu. Hebu achana maisha yangu. Kulewa na leo kwa hela yangu, niache na staili zangu. Alafu niliporudi pale ni kwangu. Kwa hiyo ni wewe unitishi na uniambii chochote yani.
Au sio mama?
Wewe vipi unataka kunipangia maisha yangu?
Umeona sura yako sasa hivi ilivyoanza kuharibika kwa pombe? Yaani imejikunja hivi zile pombe kale unazokunywa, konyagi. Dada yule baba kakaa hivi, wewe umekaa hivi. Kweli, yaani kwenye chupa kakaa hivi, afu wewe umekaa hivi. Unadanganywa. Yaani sana kusema usivute sigara kwa ajili ya afya yako.
Jamani.
Tulia nikuelekeze. Sio wewe kila siku na kazi ya kunishauri mimi tu. Ila wewe kwako yanapinda hivi, huo sio urafiki. Urafiki wa kweli ni wote tunyoke. Udugu jirekebishe.
Wewe nyamaza, usifanye unajua sana kuliko mama yangu alonizaa wewe. Wewe kwako amekushinda hapo. Kwanza ulishongea na mama mchungaji wewe hapo.
Sasa mama mchungaji mimi niongee naye nini?
Ah, ujue ongea naye nini?
Sasa si aliniambia ataniletea mrejesho, sasa mimi namtafuta mimi au?
Hii ili kafala hili. Kwa mama mchungaji naye aache kazi zake kutafute wewe. Wakati wewe ndo mwenye shida. Wewe ndo unatakiwa mtafute mama mchungaji uongee naye eti akutafute wewe. Kwa kipi wewe? Yaani wewe ndo una shida, alafu tu umejikalisha tu ngoja mama mchungaji anifuate, akufuate. Umeula chuya, wenzako wanachakalika wenyewe. Pambania ndoa yako tu umekaa unamsubiri aje akutafute wewe. Hii ili kweli mwamwa eh. Limekaa hapo kuongelea maneno mambo ya watu tokea amekaa nao rohoni.
Basi pombe zishakukata gubu kama kawaida, bora hata ule wage.
Sasa sikia. Hapo changamka, oshe vyombo haraka haraka, uende ukamtafute mama mchungaji. Sijui unanielewa?
Ah, kama siendi.
Wewe unasemaje? Auendi?
Siendi ndio. Kwani si alisema atanitafuta mwenyewe, mimi naenda kumtafuta nifuate nini sasa?
Yaani naona skola umenisahau. Na naona bosi anapanda kichwani. Sikia nikwambie, wewe si uende kwa mama kwa huko kwa mama mchungaji. Yaani nyumbani kwangu naomba uondoke. Uchukue kila kilichokuwa chako uondoke kwa sababu mwenyewe nimechoka kukufuga. Madili yangu kibao sasa hivi sifanyi kwa sababu yako wewe. Bado sasa ukae upambanie huko ili uende ukafanye maisha yako. Unataka kung'ang'ana kukaa hapa, unaona usha relax yani umelizika kukaa hapa, si ndio? Na ndio maana huna shida ya kumtafuta mama mchungaji, umelizika. He, naomba dada kama hutaki kwenda kachukua kichwa chako uondoke.
Basi nitaenda. Lakini unisindikize sasa.
We koma we. He. Mimi tena siendi kokote. Yaani ushazoea mimi kunivutavuta kuniweka nyuma kama mkia, yani kwamba unapotaka kwenda wewe nikusindikize. Yaani sasa hivi shoga yangu nimechoka, siendi. Tena kwa siku kama ya leo ndo na hangover zangu hivi. Siendi kokote, yani niache. Taka zangu ni uli zangu ndani nikalale. Si unaelewa? Tena ukimaliza hapo uje ukupika chochote kitu tule, mimi nilale. Uko kwa mamako mchungaji utaenda mwenyewe, usinichoshe mimi. Yaani kwanza nishakuchoka. Niongee tu kweli jamani.
Kwenda kulewa tu ndio unachokijua.
Vipi babu?
Safi sasa.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Ndio. Sasa mbona hivi vipimo umepima tofauti na jinsi nilivyokuelekeza? Shida ni nini?
Si nimekata.
Sawa, umekata, si ungeniuliza? Kwa sababu hii tunayotumia hii ni hela. Nimekuambia ukate sentimita 10. Sasa wewe matokeo yake unakata kinyume na jinsi ilivyo. Tunafanyaje? Au mimi ninakulipaje babu? Namna hii tutafika, kwa sababu tunapokuwa tunakula hasara hatuendelei tena.
Okay.
Wewe jukumu lako hapa wewe ni mimi kunisikiliza kwamba mzee, hata kama umesahau ni kitu gani nilichokuelekeza, jaribu kuwa tu makini kusema ngoja nimuulize mzee, usichoke mimi kuniuliza, umenielewa? Sasa hivi vitu tutapeleka wapi? Hebu niambie. Si ni hasara tu. Nakwambia pima sentimita 10. Ina maana wewe tape measure huwezi kutumia?
Labda sikusikia vizuri lakini samahani.
Hebu niangalie hapa. Unapopima hivi hakikisha kwamba kuna tolerance fulani unaiachia. Hata kama unakuja kukata na grinder unakata tu vizuri. Ushanielewa? Sasa hapo umeshaharibu kazi. Cha msingi cha kufanya sasa, hebu chukua hii hela, nenda kanunue tena milimita 10 ya nondo zingine ambazo nije kuziandaa hapa. Lakini umenikwaza sana. Na namna hii hatuwezi kufika.
Nisamehe.
Kiwanda hakiwezi kutembea namna hii. Hakiwezi kutembea kabisa namna hii. Jitahidi tu, hakikisha unapata milimita 10.
Mimi
Kama utakuwa umesahau, nipigie simu nikujulisha kwamba ni milimita ngapi nondo ambazo natakiwa kuzichukua kule. Sawa?
sawa.
Haya. Yaani vijana wengine bwana, unamuelekeza fanya hivi. Pima kipimo ambacho ni sahihi, lakini sasa yani vijana wengine bwana, shida sana.
Odi hapa. Mzee Kisolala. Mzee Kisolala. Baba. Huyu yuko wapi? Yuko kwenye kazi zake huko. Maana yake huyu ni mzee wa kazi. Akipata kazi anapiga kazi, hawezi kuacha kazi. Kwa sababu yeye ni mtu wa kazi. Kama kawaida yake. Ah. Mzee Kisolala. Baba. Baba. Habari ya kazi mzee wangu. Shikamoo.
Shikamoo kama mali, kamsalimie mamako.
Eh?
Kulikoni?
I wonder.
Imekuwaje leo? Kitu gani kilichokufanya mpaka unafika huko kwa siku ya leo?
Baba, nikuombe samahani. Ni kweli mimi ndo mkosaji, mimi ndo mkosefu. Ukweli ni kwamba nimeongea maneno mengi sana juu yako na tumekosana kwa vitu vingi, lakini mzee wangu nilikuwa sifahamu. Yaani mama yangu ndo tatizo, alinivisha ujinga, akanivisha matango poli. Kwa hiyo nikawa nafuata akili yake, ndio maana tukawa tunakuona hauna maana kwenye maisha yetu, lakini sio hivyo mzee wangu. Naomba unisamehe.
Kwa hiyo leo ndio umetambua hilo mpaka unaamua kuja huku, si ndio?
Baba, nisamehe. Yaani yote ni kwa sababu nimekuwa, lakini nimekuwa baada ya kuoa ndo nimekuja kujua kwamba una thamani kubwa kwenye maisha yangu mzee wangu.
Mimi Karisi sina muda wa kupoteza. Hapa nipo na mambo yangu chungu mzima hapa.
Baba, baba, mzee Kisolala.
Karisi, sijui unanielewa?
Baba, samahani. Samahani mzee wangu.
Karisi, sikutarajia kama mwanangu wa kiume mkubwa.
Mzee wangu.
Yaani ukawa unamsikiliza mama yako tu. Unashindwa kunisikiliza mimi baba yako. Haya, mmelowea huko. Napopata shida sema ukakumbuka una baba. Wewe una baba hapa.
Mzee Kisolala.
Hebu tokea ile njia ambayo uloijia. Karisi, unanisikia?
Mzee wangu naomba nisamehe. Mimi ndo na makosa kweli na shida. Yaani na hakuna mtu mwingine kunitatua shida yangu, ni wewe mzee wangu ndo. Hakuna mtu mwingine. Tafadhali, niko chini ya miguu yako mzee. Tafadhali.
Karisi.
Mzee, nisikilize.
Karisi. Hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, hebu nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka kwanza. Mguu huu ni kwa mzee Swalala, si ndio?
Hakika.
Ni ana mazumuni?
Mzee wangu na shida kubwa sana.
Una shida lakini imeisha, si ndio?
Haijaisha.
Mbona unasema una shida wakati unasema una shida imeisha?
Haijaisha.
Haijaisha.
Nilikuwa nakuomba mzee wangu tukae tuzungumze. Please.
Aisee. Unanitia uchungu sana. Mtoto wangu Karisi. Kweli? Haya.
Karibu kiti hapo nikusikilize mawili matatu. Karibu nikusikilize mawili matatu.
Asante mzee wangu.
Karibu nikusikilize mawili matatu. Haya mwanangu, niambie una shida gani?
Mzee wangu, kwanza kabisa naomba unisamehe. Nakiri, yani naomba unisamehe kwa sababu mama yangu ndo amekuwa tatizo. Unajua baba, mimi sisi tulipokuwa wadogo mama ametupandikizia chuki, katurusha matango poli, yani tumeamini kwamba wewe ulikuwa ni mbaya. Lakini mzee wangu nimekuja kufahamu hilo baada ya kuoa, baada ya kujitambua, nikafahamu kumbe mzee wangu huna makosa. Nimekuja kuona kwamba wanawake ni tatizo. Ni kweli nimekaa muda mrefu sija kuona. Toka kwenye ndoa yangu mzee wangu umekuja, sijakaa tena hapa. Naomba unisamehe.
Haya, hebu nieleze shida yako ni nini?
Asante. Baba, yani shida yangu ni moja na inanisumbua mpaka leo. Huwezi amini mpaka sasa hivi mimi sipo tena na Skola.
Kwa nini?
Tumeachana.
Mara hii Kali sisi ulioa kwa mbwembe kabisa, mama yako yuko mbele. Leo hii ndoa imesambaratika. Kwa tatizo gani?
Baba yangu Skola alinichiti,
Eh?
alinisaliti.
Alikusaliti?
Ndiyo baba.
Uliambiwa au ulimuona?
Ukweli ni kwamba Skola nimfumania kwa macho yangu mawili.
Unasemaje?
Yaani nimfumania kwa juu ya kitanda cha mwanaume kwa macho yangu mawili bila kuambiwa. Lakini kinachonisumbua mzee wangu ni kwamba baada ya kuachana naye, mama yangu amekuwa akinihamasisha niweze kumsamehe. Ananiambia nimuie radhi mama yangu,
Mama yako huyo anakuhamasisha umsamehe.
nimsamehe kwa sababu kwamba ameteleza.
Ehe.
Sasa mimi hiyo inaninyima amani. Ukiangalia mimi mwenyewe sasa hivi yani sielewi. Sasa nikienda huko kwa mama ananishauri msamehe. Sasa nikawa sina namna. Kwa nimekuja kwako mzee wangu nipate basi maneno ya walau hata ya busara kuhusu na hizo, kwa sababu kwangu limenifikia shingoni.
Kalisi bwana. Leo naonekana mimi ndio mtu sasa wa kuweza kutoa ushauri, si ndio? Mama yako si yupo? Mama yupo. Na mamako.
Baba.
Wewe unamsikiliza mama. Mamako sikakushauri kwa mumrudie. Sasa mimi nina ushauri gani?
Hapana baba.
Kwa sababu mimi na wewe ni muda mrefu mwanangu hatujaonana, ukanitupilia mbali. Eh?
Mzee wangu.
Lakini tusiende mbali. Wewe ni mwanangu. Siwezi nikakuacha mwanangu unateketea. Maadhari umeshalitambua kwamba nina baba na leo umekanyaga uwanja huu. Basi hilo limekwisha mwanangu. Hilo limekwisha.
Asante mzee wangu.
Limekwisha. Ninachotaka kusema mimi ni nini sasa? Nisikilize. Baada ya kumfumania au kutambua kwamba mkeo anachepuka, anafanya mambo yake ya kipuuzi puuzi, ndo kachukua hiyo jukumu la kuachana naye.
La kuachana naye.
Haya, mwisho wa siku unafanyaje? Mamako anasema ufanyaje?
Nimsamehe.
Umsamehe. Mimi kama mimi, kwa kuwa umekuja kupata ushauri kwangu mimi, mwanangu Karis,
Nimekosa thamani, umekosa furaha, uliishi na mimi kwa kunipumbaza akili. Ona nana,